Shaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Wallahi alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tuko salama.
Naam. Naam.
Karibu sana.
Tunashukuru Allah za siku chache tu.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko wazima, afya tele.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi katika neema za Mwenyezi Mungu tunashukuru. Kuna wenzetu wengine ambao wamekosa afya wako hospitalini, sisi kupata fursa kama hii tunamshukuru Allah.
Ndio, ndio. Karibu sana Ustadh Shafii Online TV. Nafikiri kwa watazamaji wetu sio mtu mgeni kwao. Kwanza Sheikh Shaban, nimekuja kuzungumza na wewe.
Naam.
Kwanza tujue historia yako. Ulizaliwa wapi, ulisomea wapi?
Naam, shukran. Kwanza mimi ni mzaliwa wa Tanzania hii na nimezaliwa katika jiji la Dar es Salaam, wanasema jiji la gharama.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah nimezaliwa Dar es Salaam katika hospitali ya Temeke.
Ndio.
Temeke Hospital ile unayoiona ndo nilipozaliwa mimi pale pale pale, alhamdulillah.
Kabisa pale.
Na baba yangu ni Mtanzania, mama yangu ni Mtanzania.
Ndio.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimezaliwa hapa Dar es Salaam na masomo yangu pia vile vile nimeyafanyia Dar es Salaam.
Yote.
Masomo yangu nimeyafanyia Dar es Salaam. Naweza nikasema yote kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi
Ndio.
inaitwa shule ya msingi Nzasa Mbagala.
Mbagala hiyo.
Mbagala ndipo nilipozaliwa, ambapo ni shule ya msingi Mbagala, shule ya msingi Nzasa, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu nimesoma pale.
Ndio, ndio.
Lakini pia vile vile na upande wangu wa dini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu nimesoma madrasa tofauti tofauti, lakini mimi madrasa yangu ya kwanza nimesoma katika msikiti mmoja upo Mbagala ambao unaitwa Masjid Quba kwa Mbiku.
Ndio, ndio. Kuba. Kwambikwe.
Kwa Mbiku. Mimi nimeanza alifu yangu kusoma msikiti pale, madrasa yetu ilikuwa pale, kaanza pale alifu yangu. Kwa hiyo nikaendelea na masomo yangu, baadaye nikatoka pale nikasogea nikaja kuna madrasa nyingine ambayo inaitwa Madrasatu Salama, madrasa Komanda, hiyo pia iko Mbagala.
Wapi hiyo? Mbagala, Mbagala gani?
Mbagala tunasema kwamba pale Magengeni, unaona Magengeni pale upande wa nyuma kule inapakana na Mianzini hivi.
Ndio, ndio.
Pale nimesoma pale kwa Sheikh Muhammad pale, alhamdulillah nikasoma pale kwa miaka kadhaa, alafu kisha nikatoka pale nikasogea tena mpaka Madrasatu Salama Kizuiani kwa almarhumu Sheikh Kingo
Okay. Madrasatu Salama waloimba mazingira.
Salama, Madrasatu Salama, unasikia Madrasatu Salama hiyo Kizuiani pale, umeelewa vizuri.
Ndio.
Nimesoma pale kwa Sheikh Kingo na kwa Sheikh Said Zubeiri, walikuwa walimu zangu. Lakini alhamdulillah baadaye tena nikatoka pale ndio nikawa nimekwenda pale nikapata fursa ya kwenda kusoma Markaz Chang'ombe mwaka 96.
Ndio.
Mimi nimeanza kusoma Chang'ombe mwaka 96. Ndio tumeingia pale na wenzangu wengine watatu kutoka Madrasatu Salama, ambapo shekhe wetu Shekhe Said Zubeiri yeye alikuwa anasomesha Markaz kipindi hicho tahdhiri B, darasa la pili pale Markaz.
Ndio.
Sasa yeye wale Waarabu wa Masri walikuwa wamempatia fursa ya kuwa ana nafasi ya kuleta wanafunzi wake wale ambao wanaona wana perform vizuri kwenye madrasa yake, maendeleo mazuri, anawaunganisha pale.
Ndio. Maendeleo mazuri. Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu. Ikawa moja kwa moja mwaka 96 ile Sheikh Saidi Zuberi akawa ametufanyia taratibu ya kutuunganisha kupeleka pale Markaz. Kwa hiyo Markaz pale wafika, alhamdulillah ndio nilipambana pale kwa wale Waarabu miaka 7.
Kuanzia 96 mpaka ngapi?
96 tumeenda mpaka 2003 hivi. 2002 mwishoni ndio tumeenda kumaliza, maana kama miaka 7 hivi. Lakini sasa mimi pale pale nilikuwa nikivushwa madarasa
Kulingana na uwezo wako uliokuwa nao ukawa unarukishwa madarasa.
na uwezo wangu wewe. Kwa sababu tulivyokuwa na sisi wanafunzi tulikuwa watatu wa Sheikh Said Zuberi.
Ndio.
Tulivyofika pale alhamdulillah, katika maana wale interview wale Waarabu wanafanya wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mwanafunzi akitoka wakati anakuja pale, sharti la kwanza lazima uwe na juzu moja kichwani, umehifadhi Qur'ani juzu moja, yani juzu amma.
Kipindi hicho ambayo unaingia ulihifadhi juzu ngapi?
Mimi wakati nakwenda pale nilikuwa na juzu kama juzu mbili, juzu mbili ziko kichwani.
Juzu mbili.
Maana yake nilikuwa na juzu amma na nilikuwa na ile Tabaraka.
Au
Kwa hiyo juzu Tabaraka ile mimi nilikuwa nayo kichwani, na pia vile vile juzu amma nilikuwa nayo kichwani wakati nikifika pale.
ndio.
Lakini wao wenyewe wale wa Masri, mashehe wetu kipindi kile walikuwa wana focus na juzu moja kwanza uwe nayo kichwani. Unaona eh? Kisha sasa huko mbele sasa utaangalia mwenyewe, lakini kwanza ile ukienda pale lazima uwe na juzu moja kichwani. Kwa hivyo alhamdulillah, siku wakati naenda kufanya interview pale, sisi tulikuwa wanafunzi watatu wa Sheikh Said Zuberi kutoka Madrasa Usalama Kizuiani, Mbagala Kizuiani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwenzetu wa kwanza yeye alipofanya interview yake yeye akawekwa darasa la kwanza, tahadhiri alif,
Ndio.
yani darasa la kwanza lile. Alafu mwingine akawekwa tahadhiri B, darasa la pili.
Ndio. Pili.
Mimi interview yangu nilivyofanya nikapelekwa tahadhiri jim moja kwa moja darasa la tatu.
Du.
Kwa hiyo pale mimi nilivyofika mwaka 96 tunajiunga pale Markaz Chang'ombe,
Ndio, ndio.
Al-Markazul Islamiyyatul Misri.
Ndio.
Unipata vizuri eh?
Ndio.
Wakati mimi naanza kujiunga pale nikapelekwa moja kwa moja nikaenda mpaka nikawa nimefika nimepelekwa tahadhiri jim. Sasa siku ya kwanza inasoma majina pale ndio siku nilichanganyikiwa.
Ndio.
Kwa sababu wale wa mashehe wakati wanasoma majina, wanafunzi wote mnakusanya mnakuwa pale.
Ndio.
Wote. Kwanza darasa lile la kwanza pale anasoma majina pale, anasoma. Sasa kuna mtu asikia jina lako. Mimi darasa la kwanza jina langu sikulisikia. Nikasema sasa hapa inakuwaje? Na maana mimi nimefeli, nimetemwa au inakuwaje?
Nimefeli.
Haya, darasa la kwanza wanafunzi wakatimia, jina lako likitajwa unaingia ndani. Wakaenda darasa la pili tahdhiri ba. Kwa tahdhiri ba ile walivyokwenda wakasoma majina tena, jina langu sikulisikia. Nikasema basi mimi hapa nishapata mtihani, kana mimi nishafeli. Haya, tulivyokwenda darasa la tatu ambaye ni tahdhiri jim, pale wakati majina yanasomwa, kwa hiyo jina langu pale nikalisikia.
Nilifurahi sana.
Yaani nilifurahi sana, nilifurahi sana kwa sababu kwanza furaha yangu ilikuwa ni kwamba unajua nishapunguziwa na miaka.
Ndio. Miaka miwili mingi sana.
Miaka miwili ni mingi, lakini pia vile vile kwa sababu kipindi kile kutoka tahdhiri jim darasa la tatu unakwenda mutaqaddim.
Ndio. Ndio.
Sasa mutaqaddim pale ndo Waarabu wenyewe wanaanza kufundisha wao wenyewe darasa lile kwa la kwao.
Sio kwa Waswahili.
Huku chini tulikuwa tumewekewa Waswahili. Tahdhiri alif kuna Mswahili, tahdhiri bau kuna Mswahili, tahdhiri jim kuna Mswahili. Na alikuwa kuna shekhe wetu pale alikuwa na Sheikh Muhammad nafikiri vile alikuwa pale ambaye akisomesha tahdhiri. Kama Sheikh Muhammad akasomesha tahdhiri jim.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukawa sisi pale katika hali kama hiyo. Kwa hiyo alhamdulillah tukapambana pale mpaka nikamaliza pale.
Ndio, ndio.
Nilipomaliza Chang'ombe nikapata shahada yangu alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, maana zatoka mbili zile za idadi na thanawi yake. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nilipomaliza masomo yangu pale Chang'ombe nikaanza harakati zangu za dawa. Na ikawa ndo sababu tena na mimi elimu ya sekondari nilisoma.
Elimu ya sekondari huko kusoma.
Zamani nimesoma shule ya msingi, mimi nimesoma shule ya msingi tu primary.
Ah, sekondari hujaenda.
Mimi sijafika sekondari. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilipotoka kwenda mataifa mengine ndio sasa kwa nikaa nimeongeza ongeza mambo. Unajua tena katika mataifa ya watu lazima ujichanganye.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujiongezea huko mbele kwa mbele ndio unaweza angalau kuweza kusurvive.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini upande wa secular ni primary tu.
Sheikh Shaban, tunaambiwa ulikaa Kenya muda mrefu sana. Kwanza tunataka tufahamu sababu ya kwenda Kenya nini na ilikuwa mwaka gani na ulikaa kwa miaka mingapi?
Sawa. Sawa sawa. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi Kenya nimekwenda katika harakati zangu za dawa
Za mihadhara.
za mihadhara, comparative religion, mihadhara yetu hii ya muqarranatul adyan. Umeona eh? Kwa hiyo na mimi nilitoka Tanzania kwenda kule, nilienda mara mbili. Safari ya kwanza tulikwenda ilikuwa mwaka 2002.
Ndio.
Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Al-Habshi.
Ustadhi
Maulana Al-Habishi.
Maulana Al-Habshi.
Ndio.
Huyu Maulana mmoja ameweza kutusogeza vijana wengi tu katika harakati za dawa.
Ndio.
Kwa hiyo Ustadhi Maulana Al-Habshi, mtu wa Temeke. Temeke ukienda pale Latifu pale na madrasa yake Mwembe Yanga pale pale karibu na msikiti wa Kishki sasa hivi Sheikh Kishki.
Mwembe Yanga kwa mbele kidogo. Ndio.
Kwa hiyo Ustadhi Maulana Al-Habshi yeye ndio mtu ambaye aliweza kunichukua mimi katika harakati za dawa.
Ndio.
Lakini comparative mimi nimesoma kwa almarhum Sheikh Musa Hussein.
Wapi?
Allahumma ighfir lahu warhamhu. Huyu Sheikh Musa Hussein ni shekhe ambaye maarufu sana, wahadhiri wengi wakubwa wakubwa wamepita kupitia migongo yake.
Alhamdulillah sana. Ndio.
Sheikh Musa Hussein alikuwa ndo mwalimu wa Ngariba, Ngariba Musa Fundi, amesoma kwa Sheikh Musa Hussein.
Ndio mwalimu wake.
Na Sheikh Musa Hussein ametrain watu wengi, amewasomesha katika mukarrana watu wa masuala ya Qur'ani na Biblia.
Ndio, ndio.
Sheikh Musa Hussein amewasomesha tu wahadhiri wengi tu. Kwa hiyo miongoni mwa waliopata kusoma kwa Sheikh Musa Hussein na mimi.
Ndio.
Sasa mimi nimekaa kwa Sheikh Musa Hussein miezi 8 na ilikuwa mwaka 98.
Alikuwa anaishi wapi? Alikuwa anaishi wapi?
Wakati huo Sheikh Musa Hussein anaishi Mbagala. Alikuja kuishi Mbagala maeneo ya kule kule maeneo kama Nzasa Nzasa huko.
Mm. Mm.
Yeye alikuja akawa anaishi kule, alikuwa amenunua nyumba yake kule, akawa anaishi pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akafungua darsa pale la comparative studies.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilienda kusoma pale mwaka 98. Kwa hiyo nilikuwa ninakwenda Markaz nasoma Chang'ombe, nikirudi naenda kwa shekhe nasoma pale.
Ukirudi unaenda kwa shehe.
Tulikuwa kama watu kama 18 hivi.
Mm.
Lakini katika watu 18 aliyotoka dai ni mimi peke yangu. Aliyotoka kuifanya ile kazi ya dawa ni mimi peke yangu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, shekhe mwenyewe, unajua mashekhe wanakuwa na upeo fulani wa kujua juu ya wanafunzi wao.
Mm.
Shekhe alikuwa akinipenda sana. Kifika tu yuko wapi Shaban, anaanza na mimi. Kwa hiyo nikasoma comparative kwa Sheikh Musa Hussein, nikaendelea na masomo yangu.
Ndio, ndio.
Sasa baadaye tukawa tunakwenda kwenye muhadhara mara moja moja.
Naye Sheikh Hussein au na watu wengine?
Na tukawa tunajichanganya sasa na wahadhiri wengine sasa tukawa tunajichanganya. Mimi muhadhiri wangu wa kwanza ambaye nimeshiriki naye dawa wa kwanza kabisa Ustadhi Mketo.
Mketo Bigi.
Mketo Bigi.
Bigi Mketo.
Bigi Mketo huyu.
Ah.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Bigi Mketo ndo muhadhiri wa kwanza ambaye alitupokea sisi na kushirikiana na sisi kwa mara ya kwanza. Na muhadhara wetu wa kwanza tulikuwa tumeufanya kuna sehemu moja kule Mbagala kuna madrasa inaitwa Fauzia.
Ndio, sehemu gani Mbagala?
Kuna msikiti wa Fauzia kule. Sehemu za yani pale rangi tatu pale unapanda juu kule.
Ndio.
Kuna msikiti ambao unaitwa msikiti wa Fauzia na kuna madrasa inaitwa madrasa Fauzia.
Ndio.
Tulifanya muhadhara pale kwenye msikiti wa Fauzia. Mara yangu ya kwanza nasimama katika jukwaa. Unaona, na tusikie tulikuwa na huyo ndugu yangu Bigi Mketo. Kwa hiyo ndio tukawa tumefanya dawa kama siku 4 hivi tulifanya pale. Alhamdulillah tukaanza kupata experience. Kwa hiyo tulikuwa tumesoma kwa Sheikh Musa Hussein, tukawa tunakuja tunashirikiana tunafanya dawa. Baadaye tukatoka tukawa tumejiunga na wahadhiri wenyewe, tukawa tunakwenda kwenye mihadhara yao tunafanya.
Ndio.
Lakini mimi baada ya hiyo harakati,
Mm.
wakati nilikuwa manake naenda masomo yangu pale Chang'ombe, narudi zangu nyumbani.
Ndio.
Lakini mimi kipindi hicho nishamaliza Qur'ani yote.
Hizo 30.
Juzuu 30 zote mimi Qur'an nazisoma vizuri sana, na kuna baadhi tayari za juzuu nishazihifadhi kama juzuu 4 nilikuwa nazo kichwani, na alhamdulillah.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa inanisaidia mimi kwenye comparative, nikawa na ule uwezo wa kuweza kujibu maswali ya Qur'ani, kwa sababu tayari Qur'ani ilikuwa nishaijua kiasi kile ambacho Allah atanijalia, kwa sababu Qur'ani huwezi kuijua yote.
Ushaifanya
Qur'ani ina siri kubwa sana.
kabisa.
Kwa hiyo kile kiwango ambacho Allah alinijalia elimu ni bahari.
Wanasema elimu ni bahari.
Kwa hiyo kile kiwango ambacho Allah alikuwa amenijalia kilikuwa kinatosha kuweza kusimama majukwani na kuweza kufanya harakati. Kwa hiyo nikafanya fanya Tanzania hapa na wahadhiri hao tu wa Mazinge kina nani, tukawa tunaenda mihadhara yao.
Mm.
Kuna wakati fulani tulifanya muhadhara mmoja mkubwa sana, ulikuwa pale katika uwanja mmoja ulikuwa unaitwa uwanja wa Shoka Manzese.
Mm.
Timu ya wahadhiri wakubwa wote walikuwa pale.
Ulijisikia?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu wakina Mazinge wote walikuwepo kipindi hicho.
Ndio.
Mazinge akishika maiki, kuna kina marehemu Sheikh Mbwana Muhammad alikuwepo, kulikuwa Allahumma fillah warhamhu, kulikuwa na mtu, kulikuwa na wahadhiri kama kina Ustadhi Mkagile, Allahumma fillah warhamhu. Tulikuwa tuna wahadhiri ambao almost wale wa mashuhuri wakubwa wakubwa Tanzania wote walikuwa pale. Kwa hivyo na sisi wadogo zao tukiwa wadogo wadogo, basi walikuwa wakitupatia nafasi na sisi pale tunalamba maiki wakati, yani faraja sana.
Mm. Unajisikia faraja.
Kwa hiyo ikatujenga sana kuweza kuipenda dawa.
Ndio.
Sasa ndo baadaye tena ndo tukawa tumesafiri na ndugu yangu Maulana, tukawa tumeelekea Kenya, ambapo ilikuwa ni mwaka 2002 tayari mwezi wa 8 hivi wangapi, tukawa tumesafiri kwenda Kenya, na hapo ndio ikawa sababu sasa yangu mimi ya kutoka sasa Tanzania na kwenda Kenya.
Ndio.
Tulikwenda kidawa.
Ndio.
Tulivyoenda kule tukakutana na wahadhiri wa kule, Maulana Al-Habshi akaniintroduce kwa wale wahadhiri wa kule Kenya, huyu bwana ni ndugu yangu hivi na hivi na hivi, tunafanya dawa pamoja. Kwa hiyo wakanipokea.
Ila katika kurudi wewe ukabaki akabaki.
Sasa tulivyofanya ile mikutano ya kwanza, mara safari yetu ya kwanza tulivyoenda tukafanya, tukarudi kwanza, tukapiga kambi yetu sehemu za Arusha huko Moshi, tukawa tunafanya mikutano yetu huko na Maulana Al-Habshi, unaona eh. Baadaye kukatokea msiba wa muhadhiri Mbwana Muhammad, Sheikh Mbwana Muhammad, Allahumma fil warhamhu. Sasa ndo taarifa ilivyotoka Kenya kwamba Maulana amepigiwa simu, anaambia bwana, kuna yule muhadhiri mwenzenu bwana ameshafariki, alikuwa anatapika damu sana na hali yake mbaya, kwa hiyo amefariki. Maulana akasema basi turudi kwanza Kenya tukajue hali ya mwenzetu kule ambayo Sheikh Muhammad Mbwana. Basi tukaenda hiyo safari ya pili. Tulivyokwenda kule sasa ndio mimi sasa ndo kando nikabaki hapo. Tulivyokwenda kule safari ya pili tukafanya mkutano sehemu moja. Baada ya kufanya ile mkutano, tulipomaliza Maulana akasema hapana, mimi siwezi kuendelea huko mbele kwa sababu ile sehemu tulikuwa kuna sehemu moja panaitwa Lokichogio.
Kenya.
Kenya. Lokichogio hiyo ni boda kati ya Kenya na South Sudan, Sudan ya Kusini.
Ndio.
Sasa tulivyokuwa tuko maeneo yale, Maulana akasema hapana, mimi siwezi, yani tulikuwa mji wa nyuma yake, afu kwenda huko ni kama vile kilomita 200 hivi kwenda hiyo Lokichogio.
Ndio.
Sasa safari yetu ilikuwa tutoke ile mji afu ndio twende huo mji wa Lokichogio. Maulana akasema mimi huko siwezi kwenda. Kwa sababu gani? Akasema hapana, kule kuna watu kule makabila kule ni hatari sana. Kwa kama Wamasai hivi, lakini sio Wamasai. Wakorofi hao. Maana akasema hapana, mimi kule nilienda mara moja tu, lakini siwezi kurudi kule. Sasa mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nikamwambia hapana, sasa mimi itabidi nibakie, mimi siwezi kurudi Tanzania tena. Acha nikae huko nifanye dawa, na mimi kama nikishakuwa basi nitarudi nyumbani. Kumbe ndio ikawa ndio sababu tena maisha yangu kubadilikia pale.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyobaki mimi sasa pale na wale wahadhiri wa Kenya wakina Sheikh Ibrahim Abdullah, one of the greatest preacher in Africa. Ni mhadhiri mkubwa sana na ni mtu ambaye ana perform vizuri sana katika masuala ya comparative dawa.
Mhadhiri mkubwa sana. Bado yupo.
Yupo hai mpaka sasa hivi Sheikh Ibrahim, Msomali.
Anasoma kama ni Msomali.
Yeye ni Msomali. Ni Msomali. Yeye ndo alinipokea mimi, akawa tuseme kifupi ni kwamba akanilea yani. Sheikh Ibrahim akanilea, tumeishi naye vizuri sana. Sasa yeye ndio aliyonizungusha Kenya kidawa, na ni mhadhiri mzuri sana, mpaka tukawa na kufika hatua ya kuniambia kwamba sasa Shabani imefika wakati sasa wewe inabidi ubakie tu hapa Kenya, achana mambo ya Tanzania, inabidi tukutafutie tu nyumba huku ukae. Kwa hiyo alhamdulillah ikawa harakati zikaanza pale, na muhadhiri mwingine ambaye pia vile vile ambaye tulikuwa naye pamoja na jambo la Sheikh Salim Deda.
Ndio.
Sheikh Salim Deda pia na yeye ni one of the best scholars in Muslim and Christian debates katika masala ya comparative dawa, ni mhadhiri mzuri sana pia na yeye. Alhamdulillah, Wakenya wenzetu wale tunasema wa kimataifa zaidi kwa sababu wenzetu wanajua lugha. Wale kwenye masala ya Kiingereza, najua sisi Tanzania wahadhiri wengi Tanzania ni wachache wanajua Kiingereza. Kwa hiyo ikifika debate kama za wazungu zinakuwa zinasumbua
Mpaka kuwepo na mtu mkalimani.
mpaka mkalimani na nini. Sasa wale wa Kenya kule Kiingereza ni lugha yao. Kwa hiyo naona almost wa Kenya wote Kiingereza wanafahamu. Hata mimi ndio ilinisaidia pia naye kuweza kujua Kiingereza.
Sasa Sheikh Shaban, kwa upande wa dini, yani wa mashekhe wa Tanzania na wa Kenya, yani tuseme elimu ya Tanzania ya dini na ya Kenya, ipi iko juu?
Naam. Katika upande wa dini.
Upande wa dini.
Tanzania ina historia. Mashehe wote wamesoma.
Ndio.
Tanzania mashehe wamesoma vizuri na Kenya mashehe wamesoma vizuri.
Ndio.
Lakini kote kuna historia. Ukienda upande wa Tanzania, kwa mfano upande huu wa Tanzania, mashehe wa Tanzania wamepata dini kutoka kwa Waarabu. History inaonyesha hivyo.
Ndio.
Wale wanachuoni wa Kiarabu ambao walileta dini wakawasomesha mashehe wakubwa wakubwa Tanzania.
Ndio.
Lakini pia upande wa Kenya pia vile vile naona wamepata nyingi kutoka kwa mashehe wa Kiarabu.
Ndio.
Unapata vizuri, wanachuoni wakubwa ambao naona Kenya jinsi ilivyo, ukiangalia hasa kama pwani ya Kenya. Unapata vizuri, mashehe wake ni mashehe ambao wana kama munasaba na mashehe wa pwani ya Tanzania. Yaani unaona kama vile Zanzibar ilivyokuwa Zanzibar, Mombasa ile Lamu, unaelewa vizuri bwana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hao wote unakuta hii kama jamii ambayo inayofanana. Kwa hiyo kwa viwango vya elimu naweza nikasema kwamba mashehe wote wako vizuri kusema ukweli.
Vinafanana.
Yaani vinafanana. Ijapokuwa kuna historia tu katika hizi nchi, ni kwamba kuna kila mmoja jinsi alivyopokea elimu. Huyu kapokea elimu kutoka huku, huyu kapokea elimu kutoka kule. Lakini wote kwa viwango vya elimu ya dini mashehe wako vizuri. Na baadaye ikaja tena Kenya ikahama huku upande sasa wa bara wakaja kuingia Wasomali. Wasomali wana mashehe wakubwa wakubwa, wana elimu kubwa sana Wasomali. Lakini sasa Wasomali nao kinachowasumbua naye ni lugha. Kwa sababu most likely wa Wasomali wao mashehe wanachuoni wakubwa wapo, wanao wachuoni wazuri kabisa, wakubwa kweli, wana elimu nzuri kabisa. Kwa sababu Somalia, mnapata vizuri bwana, ni nchi ambayo iliyopokea Uislamu kuliko dini nyingine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo 100% ya Somalia ni Waislamu. Kwa hiyo kule dini kule unasema ndio kwao. Sasa wale nao wakawa wamekuja sana, wakawa wamekaa upande wa bara. Kwa hiyo sasa kinachowasumbua mashehe wa Kisomali ni kwamba wao hata tafsiri zao au madarasa zao wakizitoa wanazitoa kwa Kisomali.
Inakuwa ngumu sasa kwa wengine.
Inakuwa ngumu sasa kwa hao wengine ambao wanazungumza Kiswahili kuweza kuelewa. Lakini Wasomali wana mashehe wakubwa wakubwa kama tu walivyokuwa mashehe wetu wa pwani hizi za Mombasa, ukija na upande huu wetu wa Zanzibar na Dar es Salaam na kadhalika. Kwa hiyo ala kulli hali, kiupande wa elimu hizi Tanzania na Kenya kuhusu dini, mashehe wako vizuri sana wote, pande zote mbili wako mashehe vizuri, best scholars wa dini. Alhamdulillah, tumebarikiwa sana katika hizi nchi zetu hizi, mashehe wetu wote pande zote mbili, upande huu na upande ule, mashallah. Lakini kila nchi ina historia yake jinsi ya upokeaji wa elimu ya dini.
Sheikh Shaban, katika tukizungumza katika wahadhiri na tukija katika mihadhara, inaonekana wahadhiri wa Tanzania, sisemi kwa sasa, lakini kwa kipindi hicho walikuwa wanaonekana ni wana ushawishi mkubwa watu katika masuala ya mihadhara.
Naam. Ushawishi au katika masala.
Yaani inaonekana hata unakuta mhadhiri labda anatoka Burundi, akija Tanzania anakuwa na faraja sana.
Sawa.
Hapa panakuwaje hapa?
Yaani hapo bwana, hapo sasa bidi sasa niseme ile hali ilivyo.
Ndio.
Kenya na Tanzania, Tanzania wana historia kuhusu mashehe wa comparative religion.
Ndio.
Tanzania ni katika East Africa, Tanzania ni namba moja.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Tanzania ni namba moja katika maduati wanaofanya kazi ya dawa comparative religion kati ya Waislamu na Wakristo.
Ndio.
Tanzania ni namba moja. Hao wote Kenya, Uganda, wapi wamejifunza kupitia Tanzania.
Kwa hiyo Tanzania wameanza kabla ya Kenya.
Tanzania sio kuanza tu, wahadhiri wa Tanzania wana upeo mkubwa sana katika masuala ya comparative religion. Ni namba moja katika East Africa.
Ndio.
Hao unawasikia wote hao wa hizo nchi zingine wamejifunza mambo mengi kutoka kwa wahadhiri wa Tanzania.
Ndio.
Tanzania kuna yaani tuseme Tanzania ni kitovu cha comparative religion.
Cha
Tanzania ni kitovu. Wahadhiri wa Tanzania wamefanya kazi kubwa sana, na ndio wao wamekuwa ndio vishawishi vya kushawishi hata wale wengine kule, unaelewa vizuri bana, kuja kujiunga na hizi harakati za dawa. Kwa mfano nitakupa mfano kama huyu ambaye nimezungumza, ambaye nilipokea mimi Sheikh Ibrahim Abdullah, ni dai mzuri, ni mhadhiri mzuri wa katika masala ya comparative religion, lakini yeye ameishi sana na Sheikh Mbwana Muhammad. Kwa hiyo Sheikh Mbwana Muhammad yeye mhadhiri wa Tanzania yule, unaelewa vizuri, ndiye aliyempa material mengi Sheikh Ibrahim Abdullah. Na mimi hata nilivyokuwa nikiishi na Sheikh Ibrahim alikuwa ananiambia, bwana kanisaidia sana katika masala ya comparative.
Ndio, ndio.
Isipokuwa tu ni kwamba Mbwana Muhammad yeye alikuwa hajui Kiingereza, lakini katika masala ya da'wa, katika masala ya comparative, Tanzania ni namba moja. Sio tu, sio zamani tu, mpaka leo bado Tanzania wako vizuri sana katika hiyo sekta. Tanzania, wahadhiri wa Tanzania wako na upeo mkubwa sana katika masala ya comparative studies. Hao wengine wote haya mataifa jirani wote Warundi wamejifunza huko Tanzania.
Na Sheikh Shaban, basi tunashukuru sana.
Naam.